Suala la iwapo ukosefu wa chanjo nchini utasuluhishwa hivi karibuni litasalia tu kuwa swali baada ya Wizara ya Afya kutangaza kuwa hakuna chanjo ya virusi vya korona. Wiki chache baada ya Wizara ya Afya kutangaza kuwa wahudumu wa afya pamoja na Wakenya wanaofaa kupata chanjo ya korona watapewa kipaumbele, hali si hali. Kufikia sasa, Wakenya 171,743 pekee ndio wamepokea chanjo ya pili, idadi ndogo zaidi ikilinganishwa na waliopata chanjo ya kwanza. Hii kulingana na Wakenya tuliozungumza nao ni kutokana na ufisadi katika baadhi ya hospitali zilizoidhinishwa kutoa chanjo.
Tangu chanjo ikuje, sijaiona hiyo matibu ya chanjo, sababu nimeingoja kwa muda mrefu na niko hapa jirani na mimi nimefikisha huyo umri.
Chanjo sio bure, chanjo inalipishwa. Kwa sababu chanjo ingekuwa bure, sisi wote tungekuwa tumefaulu kupata chanjo. Lakini kwa sababu sisi wengine wa Kenya wengine hatujawahi kupata chanjo, ni kwa sababu chanjo inalipishwa. Hata hii yenye wamesema ni phase 2 inalipishwa, hakuna chanjo ya bure.
Naona watu wakitoka hapo, mimi nilienda wakasema sijafikia, lakini watu wanaenda hapo, wakitoka hapo wakinung'unika, wakisema kuna corruption. Hata mama wazee wanaenda hapo wanarudi.
Katika hospitali ya Mbagathi, bango hili ni ashirio tosha kuwa hakuna chanjo yoyote, jambo ambalo limewakasirisha Wakenya wengi.
Niliwahi enda ya pili ambapo sikupata hiyo chanjo na nikaambiwa chanjo bado haijakuja. Na ningeomba serikali ilete chanjo kwa bei, yani iwe bure, isiwe inalipisha watu, kwa sababu wale watu wa chini kama mimi sitaweza kuafford kupata chanjo.
Huku wengi wakishtumu Wizara ya Afya na hospitali kadha wa kadha kwa ufisadi, wengine wanasema mfumo wa utoaji chanjo unapaswa kubadilishwa.
Kuna watu wengine ni wazee hawawezi tembea wafike hospitali. Sasa wakitaka kusaidia watu vizuri, mimi na prefer watembee, wakitembea wakiangalia age ya watu alafu wawachanje.
Tangia kutangazwa kwa ukosefu wa chanjo dhidi ya korona kupitia Wizara ya Afya, Wakenya wengi wameelezea wasiwasi wao, huku wengi wakiuliza ni kwa nini Wizara ya Afya haijatoa habari kamili ya kuwa ni lini chanjo hiyo itapatikana nchini. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.